Anamwambia naona unataka sana ukaribu na Daniel, lakini Daniel kama anakuignore hivi, kama anakukataa. By the way, lakini Daniel alikuwa yuko poa, hata mwaka jana alituongoza, alikuwa ndo mwanafunzi bora hapa, alifanya vizuri academically. Nikamwambia, ah, okay. Sasa mbona sasa hivi kama yuko asomeki nini? Anambia, ah, kwani hujui wazazi wake si walifariki kwa ajali ya gari? Ah, kweli? Nikamwambia, yeah, alifariki kwa ajili ya gari. I say I feel so sorry for him, najisikia vibaya sana kwa ajili yake. Basi kwa wakati huo akamepata taarifa kwa uduchu kuhusiana na Daniel kwamba kumbe wazazi wake wamefariki kwa ajali. Basi siku nyingine tunamuona pia yuko zake nyumbani hapa, amefika zake home, mama yake anamwambia vipi kwenye party ya rafiki yako utaenda? Anambia mimi siwezi kwenda bwana. Akamwambia no, wewe bwana ushakwambia usipende kukaa idle peke yako kwa sababu sasa hizi marafiki kama ni muhimu, nenda kwenye party. Kwa hiyo mama yake alimshawishi, lakini mwisho siku Pinky akakubali, na tunamuona sasa kwenye party ya birthday sasa ya Charity, birthday ya Charity pamoja na Henry ndio inafanyika leo nyumbani hapo kwa kina Daniel. Wamepamba vizuri na nini, wanafunzi kibao wamekuja, wanafunzi wenzake kibao, marafiki wanasoma pamoja shuleni wamekuja kibao kwa ajili ya kusherehekea birthday yake na nini. Na Pinky naye hatimaye pia ameingia, wanamfurahia. Mambo ni mazuri kweli. Lakini sasa baadaye akiwa jikoni, Mama Charity amemwambia Daniel, hebu kawahudumie basi wenzako kule. Sasa Daniel kama anakosa pose hivi inakuwaje? Kama wewe unanishangaa nini? Nenda kuhudumia marafiki zako, si shida nini? Ikabidi Daniel aende. Kwenda pale kama kawaida kwa marafiki zake, wakati ana save hilo, ikawa ndo kama point kwa Henry, anambia si niliwaambieni? Nikamwambia jamani, huyu hapa ni mfanyakazi wetu wa ndani hapa, ni msaidizi wa kazi, si mnaona? So mnaniamini sasa? Basi nakwambia wenye kufurahi wakafurahi, wenye kucheka wakacheka. Daniel akakosa pozi akaondoka, lakini kwa upande wake Pink akamfuata kumtia moyo nini, kama unavyojua tena Pink ni kama anamuelewa sana Daniel, akamfuata kumtia moyo na nini hivyo. Lakini mwisho siku Pink akamsaidia Daniel kazi za pale ndani za kusave. Basi kesho yake kwa darasani na nini, Daniel akamfuata Pink akiwa anamuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea jana. Akamwambia no, usijali, mimi nafurahi pia kwa sababu nilikuwa nimekusaidia, so I'm happy to help, kwa hiyo don't worry on that. Basi mwisho siku pia Pink akamwomba waende lunch pamoja kwenye canteen, tena akakubali, wakaenda zao lunch kwa pamoja. Haya, siku nyingine tena akiwa na Pink wakawa wanaongea, akamwambia pole, nasikia wazazi wako walifariki kwenye ajali. Akamwambia ya pole sana. Akamwambia asante, nishapoa. Tu sasa hivi naishi kwa kina Henry na familia yake. Akamwambia no, wao ndio wanaishi kwangu. Wao wanaishi kwako eh. Sasa kama ndio mmiliki tena wa nyumba imekuwaje? Sasa mbona siku zile ulikuwa una save unahudumia chakula pale kwenye sherehe yao ya birthday? Daniel alikosa majibu mazuri ya kujibu kwa muda huo, lakini inaonekana baadaye alimsimulia the whole story. Basi tunamuona hapa siku nyingine tena Pink akiwa na mama yake anamhudumia juice pale, anamsogezea juice. Mama yake akamwangalia, akaona, wewe mbona kama una jambo wewe? Hebu niambie. Unataka kuniambia nini? Anambia hapana. Akamwambia namjua mwanangu. Yaani namjua vizuri tu. Hebu niambie unataka kuniambia kitu gani? Ndio akamwambia nataka nikwambie kuhusu habari ya Daniel. Akamwambia hey, nishakwambiaga hizo habari za Daniel usiniambie. Usiniambie chochote kuhusu, nishakwambia kabisa achana na urafiki na wewe Daniel. Anaonekana ni mtoto mtukutu, mbaya, mjeuri, muasi. Yaani ndio maana nikakwambia achana naye kabisa, kwa sababu hata majeraha aliyopata siku zile sijaelewa majeraha amepata kwa ajili gani. Kwa hiyo sitaki kuendelea urafiki na huyo Daniel. Kama mama hapana, ni kwamba Daniel wazazi wake wote wawili wamefariki kwenye ajali na anko wake kaka wa babake ndio amekuja nyumbani pamoja na familia yake. Kwa hiyo pamoja na kwamba mali zote na kila kitu zipo chini ya jina la baba yake, lakini wanamtreat kama vile ni mtumwa, yani wanamtreat kama vile ni mtumwa yani. Mama alipopata hiyo taarifa ndo akapoa, akawa mpole, kama mama, tafadhali mimi najua wewe ni mwanasheria na sio mwanasheria tu, ni mwanaharakati wa haki za binadamu, naomba msaidie. Mama akakubali kumsaidia. Kweli kesho yake Dan alikuja nyumbani kwa kina Pinky, akaongea na mama, akajitambulisha vizuri kwamba ni mwanasheria lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu, na akamtaka sana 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 Daniel awe willing, yani awe mwazi, aizungumze kila kitu kinachoendelea katika maisha yake sasa hivi hapo nyumbani kwake anapoishi na mko wake. Basi wakaonekana wameshamaliza mazungumzo, wamezungumza vizuri. Mwisho wa siku Pinky anamsindikiza, anamwambia bwana, sorry, samahani kwa kufanya mambo yako, nimeweka wazi kwa mama. Akamwambia usijali, kuwa na amani. Katoka, lakini inaonekana Daniel anamrudishia pesa yake Pink. Akamwambia hii pesa ndio kwa zima ni hii hapa. Sasa hii hela unarudisha umepata wapi? Akamwambia no, nimeuza PlayStation 5 yangu, nimeuza PS5 yangu ndio nimepata hela hii. Haya, leo familia ya Mr. Stanley ikiwa zake sebleni hapo na nini, mara mlango unagongwa kama kawaida yao, wanamtuma Daniel kwenda kufungua. Kwenda kufungua na kujua wageni wasiowatambua. Kila mmoja anashangaa, kina nani tena hawa? Kuingia pale na nini, wamesogea karibu Mr. Stanley na mke wake. Karibuni jamani, tujawatambua, sijui na tukawasaidia nini. Jamaa wakajitambulisha, bana, sisi tunatokea ustawi wa jamii na tuko hapa kwa ajili ya Daniel. Tunapozungumza na Daniel. Sasa walikosa pozi. Ukabidi sasa kujichekesha. Okay. Ni sawa. Nyinyi si ndio walezi wa Daniel? Nikamwambia ya, sisi ni walezi wa Daniel na nini. Basi anyway, sisi tunaomba muda, tunataka tuzungumze na Daniel. Daniel, tunaomba kuongea na wewe kidogo.
Ikabidi sasa Auntie Esther haraka haraka, Daniel, unatakiwa kwenda kupumzika. Yes, unajua ndio muda wako kwenda kupumzika sasa hivi. Anatakiwa kwenda kupumzika sasa hivi kwa sababu kila siku muda kama huu ndio muda. Si ndio baba eh? Naye anajibu ndio Daniel ndio muda wake wa kupumzika sasa hivi. Kishafika muda kama huu siku zote ndio muda wa kupumzika. Anamwambia sasa jamaa ustawi anamwambia hamna shida, mimi sisi tunahitaji muda wake kidogo tu, sio sana, kwa ajili tuna mazungumzo na yeye. Kweli. Basi hamna shida. Ikabisa pale kwanza kuzugazuga na nini, lakini mwisho wa siku ndio mzee anauliza, kwani tukiwepo na sisi kuna tatizo? Anamwambia tunahitaji mazungumzo ni kati yetu sisi na Daniel. Basi sawa, ikabidi mzee aondoke. Sasa mzee amefika kule ndani, sasa imekuwaje tena huyu watu wa jamii wametokea wapi tena, inakuwa vipi hizi mambo, mbona kila siku mtoto anampeleka puta huyu mtoto? Kaambia sasa na wewe pia nilikwambia muda mrefu mtoto unampeleka huko, unatoka huko unampeleka kwenye chumba tu cha nje huko. Nilikwambia kuna majirani, kuna watu wengi wanaweza wakaona, wanaweza kupeleka umbea. Nilikwambia muda mrefu, yani kama vile sasa anaanza kulaumiana. Basi mzee wote ikabidi amekosa pose, anasema sasa leo kama mbona kama nimeisha, yani huyu mtoto mbona leo kama kanimaliza hivi. Basi pale na mke wake naye anamlaumu hatari. Huku Daniel sasa anaonekana amefika chumbani kwao, wanamuuliza bwana vipi, hapa ndo chumbani kwako? Anambia hapa ni chumbani kwangu. Hebu tueleze sasa, mnaishije kati ya wewe na walezi wako ambao ni anko wako na huyo mke wake kwa ujumla. Daniel akawa anaficha, akamwambia sisi tunaishi vizuri. Ikabidi jamaa muai. Akamwambia sikiliza Daniel, huna haja kuficha chochote. Yaani kuwa huru, kuwa wazi, zungumza, yani kuwa free. Lengo letu sisi ni kukusaidia. Kwa hiyo kuwa huru, zungumza kila kitu kinachoendelea. Na unaishije wewe na anko wako hapa? Akaambia tunaishi vizuri, hamna shida yoyote. Kwa una uhakika mnaishi vizuri? Akaambia tunaishi vizuri. Okay, sawa. Kama ndio nasema hivyo, basi sisi hatuna kipingamizi. Wakaondoka. Wakati wanashuka taratibu kwenye ngazi, au wameibuka, kwambia Auntie Esther, nakwambia na mume wake, nakwambia Uncle Stani. Jamani vipi? Mmemaliza? Nakwambia ya tumemaliza. Imekuwaje? Tumeenda vizuri. Hongereni bwana kwa kazi kubwa mnayoifanya kumlea Daniel. Izidisheni juhudi, keep it up, kuendelea kumweka katika mazingira mazuri, katika malezi mazuri. Sasa baba mtu anakuambia mzee Stanley, unajua toka babake amefariki, kwa hiyo mimi nina jukumu zito la kumlea Daniel. Kwa hiyo ninapokuwepo mimi hakuna kinachoharibika kabisa. Ninapokuwepo mimi yani kila kitu kipo sawa sawa, hakuna kinachoharibika kabisa. Bwana, mimi ndo baba mlezi, mimi ndo baba mlezi, najua namna ya kulea mtoto bwana. Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri kabisa. Huku mzee anajichekesha. Basi bwana, kwa hiyo mwisho wa siku jamaa wakaaga, basi sawa, sisi tunatakia wakati mwema, tunaenda. Jamaa akaondoka zao. Kuondoka zao, Daniel naye pia kama jamaa, mimi na niko zangu hivi. Sawa sawa. Sasa wenyewe wakaulizana, mtoto hajasema chochote kweli? Anashangaa, utakuwa una malezi mazuri kwa mtoto wewe, malezi yako ni mazuri. Basi wanafurahi wenyewe, hao wanaondoka zao. Haya, huku sasa kwa upande wa barista akiwa na mtoto wake Pinky. Pinky anamwambia imekuwaje sasa? Anamwambia no, kila kitu kipo sawa. Kuna watu nimewatuma kule wameenda, wamemuuliza kila kitu kipo sawa. Akamwambia no mama, mimi najua mazingira naishi hapa, hamna kitu kama hicho, ni uongo. Yaani mimi najua kabisa. Akamwambia Pinky, kila kitu kipo sawa, nimeshaagiza. Pinky akina kukubaliana na hiyo kabisa, ikabidi mamake sasa aanze kumpetipeti mtoto wake, iishie hivyo. Lakini huku sasa upande mwingine tunaona pia kwa upande wake Daniel akiwa na yule Gateman John. Anambia sasa imekuwaje umeshindwa kuongea ukweli? Akamwambia mimi nilikuwa naogopa. Unaogopa nini wewe? Sema ukweli, haya mambo utakuja wenzako wanakuumiza, watakuja kukuumiza hawa. Kama no uncle, mimi naogopa bwana. Unaogopa kitu gani? Kuwa mkweli, zungumza yote yanaendelea. Sasa umeshindwa kuongea ukweli, unafikiri itakuwaje? Akamwambia uncle, usiwe na wasiwasi, hata hivyo baada ya miaka 3 tu kila kitu kitakuwa sawa. Wataondoka Uncle Stanley pamoja na mke wake Auntie Esther wataondoka, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Kaambia Daniel, miaka 3 ni mingi eh? Sasa mpaka usubiri miaka 3 na wakati ungeweza kuzungumza hapa kila kitu kingekuwa sawa. Anyway, vipi kuhusu ile tuliongea kuhusu auntie yako ambaye yuko kule nje ya nchi? Kaambia ya auntie yangu yuko nje ya nchi, yuko Canada, lakini sasa ndo ili kuwasiliana naye lazima niwe na simu, na simu yangu amechukua Uncle Stanley. Junior kama amekosa pause. Anyway, okay sawa. Haya, huko amekutana shule sasa, anakwambia Pink amemind kweli. Kwa maana Daniel, ni kitu gani ambacho umekifanya? Nimezungumza kuhusu habari zako. Nimemwambia mama, mama akatuma watu wa ustawi wa jamii wamekuja kuuliza nyumbani umekataa. Umefanya mpaka mamangu ameonekana ni mpumbavu sasa. Ndio Daniel anauliza, ina maana kumbe wale watu walitumwa na mamako. Imagine akina Henry na Charity kazi yao kusambaza rumors za uongo kuhusu wewe, si mfanyakazi wao, si nini na nini. Na kila siku performance yako darasani imeshuka kwa ajili ya kuchelewa kila siku darasani. Lakini bado uangalie future yako, eh? Nafanya yote kwa ajili yako lakini bado uoni, uelewi. Ni nini hicho? Usiniangalie, nijibu Daniel. Daniel akaona lawama kama inazidi hivi, ikabidi aondoke. Ikabidi Pink amfuate. Daniel, Daniel kumuita Daniel kimya. Daniel, I'm sorry. Daniel samahani, naomba nisamehe. Ikabidi amfuate mpaka pale. Daniel, I'm sorry. Sikuwa na maana ya kukuumiza vyovyote.
Akamwambia ni wewe hujui chochote kinachoendelea. Wewe hapo ulipo na wazazi wako wote wawili, mimi sina hata mmoja tayari. Na siamini kabisa kama mpaka sasa hivi sina wazazi wangu wameondoka, yani kwa ghafla ghafla, hata siamini, sitegemei imekuwaje. Toka ameondoka nimebaki niko mwenyewe tu nyumbani pale. Na mtu pekee ambaye anipa hope alikuwa ni huyo Mr. John ambaye ni mlinzi wetu pamoja na Abigail ambaye ni mtoto wa kazi. Kwa kutoka wameondoka wao, kwa maana yake sasa familia yangu ibaki sasa hivi ndio wao, Uncle Stan pamoja na Auntie Esther. Kwa ni bora hata wakiwepo tu hivyo kuliko nikiwa niko mwenyewe pale peke yangu, jumba zima lile peke yangu na wazazi wameondoka ghafla. Sielewi ni I don't know what to do. Wewe unanipa lawama tu, lawama, lawama tu, uelewi yani hujui mimi ni jinsi gani ambavyo mpaka sasa hivi naumia, sielewi. Ikabidi Daniel kaongea sana, lakini mwisho wa siku Pinky akamuelewa, akamwomba msamaha, wakahagi, kaisha hivyo. Haya, siku nyingine tena Daniel hapa anaosha gari. Huyu mzee bado hajakoma. Yaani muda wote nimekaa hujamaliza kuosha gari, unafanya kitu gani? Na bado huko kuna nyumba inakusubiri, inabidi uingie pia nyumbani pia kufanya usafi. Mbona lakini anko huko shuleni pia kuna event, kuna kwa hiyo natakiwa nikimaliza hapo niondoke. Unaniambiaje wewe? Akamwasha kofi tena lingine. Hivyo wewe unakuwa mpumbavu mpumbavu. Mbona unakuwa mjinga mjinga wewe? Eh? Hivyo mara baba yako hajakufundisha namna ya kuheshimu wakubwa? Eh? Huyu babako mwizi ambaye amenibia mimi hela zangu toka kipindi hicho, hajakufundisha namna ya kuheshimu wakubwa? Eh? Hebu maliza kazi haraka sana. Wakati anazungumza maneno yake yote, mlinzi alikuwa kwa pembeni anaangalia. Haya, leo umeingia ugeni bana hapa. Unafunguliwa mlango, mtu anagonga kama kawaida, mzee wa kufoka foka na foka zake hapo. Nani ngambia nani? Usiogope, utanijua tu. Umenisahau eh? Utanijua tu. Mimi naitwa Ruby. Ni dada wa mama yake na Daniel. Sawa eh? Ndio nimekuja hapa. Umenisahau mzee? Au umejisahaulisha? Mzee anaongea kwa hiyo vipi? Kwa hiyo kama mdogo wake inakwambia twende taratibu, twende taratibu. Nimekuja hapa kumfuata Daniel tu na sio mambo mengineyo, sawa eh? Kwa hiyo hitaji kuongea sana mzee. Akamwita Daniel, Daniel. Akamwambia mama taratibu. Unamuita Daniel, akamwambia nimekuja hapa kumfuata Daniel kwa sababu wewe unamtesa mtoto dada yangu. Kwa nini? Na nani amemtesa? Akamwambia hujui eh? Sawa, nikuonyeshe. Hebu angalia vizuri, shika hii. Hebu angalia hii vizuri. Itazame vizuri. Umeona? Umeona vizuri hiyo eh? Ndio akanaonyeshwa. Kuonyesha kumbe ndio anaonyesha video ambayo amempiga kofi. Anambia kwa hiyo kumpiga kofi moja kama mtoto, kumpiga kofi kwa ajili ya kumfundisha adabu, hiyo ni kosa. Akamwambia kumpiga mtoto kama kumfundisha adabu. Sikiliza vizuri. Nina ushahidi wote ambao wa wewe na mke wako na hao watoto wako ambao mmemfanya Daniel kama ni msaidizi wa kazi hapa ndani, wakafanyia kila kitu hapa ndani. Sasa mtaeleza vizuri. Mama kwa kusikia hizo taarifa ndio akaanza kupata wasiwasi. Sasa mama akapata wasiwasi huku baba anakwambia ajitahidi kukaza kiume kama anakaza hivi, lakini ukweli unamuingia, ukweli mchungu unamuingia, lakini anakaza. Kwa upande wake mama akaanza kupata wasiwasi sasa huyu Auntie Esther sasa. Si haikuwa hivyo, ilikuwa ni bahati. Akamwambia wewe sikiliza. Baba mtu sasa huyo anakuambia na Uncle Stanley, sikiliza, usinitishe, huna lolote wewe, usinitishe. Kwa hiyo tusimfundishe mtoto namna gani awe strong. Awe strong ndio kumfanya awe houseboy wenu hapo ndani. Na sikiliza, jipange vizuri kutafuta mwanasheria ambaye yuko vizuri, kwa sababu mimi na familia yangu tumeamua tunakwenda kuwasotesha wote mahakamani ili kuwanyang'anya hicho cheo cha ulezi wa mtoto huyu, kwa sababu inaonekana bado ninyi mna mambo yenu, na mtatueleza vizuri hizo pesa za mtoto ambazo zipo pia mmezipeleka wapi na matumizi yenu yako vipi. Pesa za mtoto si zipo mpaka kuwe kwanza, tumpe sasa hivi, akitumia pesa vibaya mtatueleza tu vizuri baadaye. Basi kimsingi ni kwamba mambo yalikuwa ni mazito hapa, lakini kwa upande wake Ruby akanamuita Daniel, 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 Daniel yuko wapi? Lakini Daniel uzuri akatokea akaja pale akamkumbatia anti yake, wote kwa wamekosa pozi. Nakwambia Uncle Stanley kakosa pozi, lakini pia Aunt Esther naye kakosa pozi. Nini kitafuata wenyewe hawajajua bado. Haya, mwisho wa siku tunaona kweli bwana, kesho yake wamedakwa bwana. Mwisho wake tunamwona Uncle Stanley pamoja na mke wake Auntie Esther wamedakwa, ameingizwa kwenye gari ili sheria ichukue mkondo wake. Hao wanaondoshwa. Uncle Stanley amedakwa huku anaangalia nyumba kama anaiache hivi, jamaa na mitamaa huyu. Akamedakwa na mke wake kwenye gari ili sheria ichukue mkondo wake. Huku nyuma salobaki ikabidi sasa kwa upande wake Daniel amuelezea bwana, ndio amebaki, lakini na kiatu changu kile pale, kiatu changu kile pale. Ndio ikabidi auntie ambaye wewe vua kiatu hicho, vua kiatu hicho wewe. Hebu vua kiatu hicho. Nakwambia mlinzi avona hivyo ile daktari alivona mlinzi avona hivyo ile John sasa akaenda kuvua haraka haraka Henry zile raba ambazo aliiba kipindi kile kama unakumbuka. Lakini pia kwa upande wake pia na Charity naye akavuliwa vile viatu alivyokuwa navyo. Wakati huo auntie sasa huyu Ruby akanambia usijali mwanangu, kila kitu kipo sawa, usiogope, sawa. Haya, hapa tunaona Auntie Ruby anamshukuru mlinzi huyu John kwa namna alivyoplay part yake kubwa sana kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi.
Na inaonekana sasa hivi kwamba Ruby ameamua aondoke, asafiri aende naye Canada Daniel, alafu atarudi baadaye. Wakati huo malizi zote nyumba atakuwa anaiangalia Mr. John. Kwa hiyo anambia usijali, mimi ni sehemu ya majukumu yangu. Akamwambia nashukuru sana kwa sababu umekuwa wewe sio gateman tu, lakini umethibitisha wewe ni mtu ambaye una ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo nikushukuru sana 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 kwa kile ambacho umekifanya. John anasema usijali madam, kila kitu kipo sawa na nimefanya yote kwa sababu Mr. Sebastian pamoja na Madam Clara walikuwa ni sio mabosi zangu tu, walikuwa tumeishi nao kama ndugu. Kwa hiyo nachukulia wao ni kama sehemu ya familia yangu. Kwa hiyo nimefanya lile jukumu ambalo nadhani napaswa kufanya kama sehemu ya familia. Sasa nashukuru, okay sawa. Na kwa upande wako bwana Small Master Daniel, nakutakia safari njema. Nadhani utaporudi utakuta nyumba yako katika hali nzuri zaidi. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kuiangalia, kwa hiyo usijali, kuwa na amani kabisa. Mbia okay, poa poa, basi wana hug pana kumbatana. Anyway, madam anamwambia Daniel, hebu tuwai ndege hapo, sisi tukachelewa na movie yetu inakuwa imeishia hapo. Hii movie bana, hii movie inaitwa The Girl That Saved Me. Ukipata time yako unaweza ukacheck nayo hii. Mimi ni Kaka G, tukutane katika video nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.